Asante sana wana Kenya Digital Media kwa kutupatia hii nafasi. Kwa majina ni Kelvin Kisia kutoka Vihiga County, Sabatia constituency. Na mimi nataka niongee kuhusu jambo ambayo William Samoei Ruto anadanganya watu wa Western Province. Watu wa Western Province niliwaambia kutoka kitambo, hii serikali ni serikali ambayo inawadanganya na ni serikali ambayo ni serikali ya kuwaahidi. Ukitaka kujua nasema ukweli, 30% yenye waliwaahidi iko wapi? Saa hii ako kwa media anasema ya kwamba zile kampuni ambazo amefunga ama zile kampuni ambazo zimefungwa za sukari ati zimekuwa na corruption, ati hakuna miwa. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, wacha kutumia watu wa Western ni kama dustbin. Watu wa Western, sisi kama watu wa Vihiga hatukupigia kura, tunakuambia ukweli, hatukupigia kura, lakini kuna wale watu ambao walikupigia kura na wakakuamini ili ukaweze kuwafanyia yale ambayo unafanya ama yale ambayo uliahidi. So mimi nataka nikwambia kwamba wacha kutudanganya, kwa sababu kuna zile kampuni ambazo zinafanya kazi Western na kuna kampuni za miwa ambazo bado zinaendelea kufanya kazi, na hizo ni private companies. Kampuni kama Chemelil Sugar ni private company, inapata wapi production yao ya raw material? Umesikia hiyo kampuni imefungwa kwa sababu hakuna miwa ya kusaga? Na hiyo ukienda saa hii Chemelil utapata hiyo kampuni inafanya kazi. Ukienda kampuni kama West Sugar utapata inafanya kazi kwa sababu those are private companies. Ukienda kama kampuni Muhoroni utapata hiyo kampuni inafanya kazi. Na wewe unakuja kutuambia ya kwamba ati kampuni zimefungwa hazina miwa ya kusiaga sukari. Wacha kudanganya Wakenya. Wewe tuambie kinagubaga nini imefanya kampuni ambazo ni kampuni za serikali haziwezi funguliwa kwa miezi 5. So kampuni, mimi najua ya kwamba kampuni inafungwa one, ikiwa iko na shida ya machine inataka ifanyiwe replacement ama ioshwe. That is the time hiyo kampuni itafungwa kwa sababu ya maybe ya kuosha machine within a short period of time. Lakini hapa unatuambia kwamba kampuni imefungwa kwa sababu hakuna material. Miwa ziko. Wakenya hawajakataa kupanda miwa. Wakenya hawajakataa kuvuna miwa na kupeleka pale kwa kampuni. Unajua ya kwamba ile kitu ambayo mnafanya Wakenya wasifaidike kutoka kwa hizo kampuni. One, hakuna mshahara wakulima wanapata. Hakuna pesa ambazo mkulima anapata kutoka pale mwisho wa mwezi, kwa sababu anaangalia ni anapata akishapeleka miwa yake, macartels wako pale, na wakati ile pesa hiyo ndio pesa ambayo ametegemea kusomesha mtoto, kuendeleza maisha yake ya kawaida. Hiyo ndio kitega uchumi yake, unaona. Lakini wakati anapopeleka pale, unagundua ya kwamba instead ya kupata around 50,000 anapata 20,000. Na maisha ya leo hiyo 20,000 uko na mtoto ako university, uko na mtoto ako secondary school, wewe mwenyewe inafaa ukule, uvae, familia yako iendelee. Hiyo pesa itatosha mkulima? Ununue mbolea, uweke wakulima kwa wafanyikazi kwa nini, kwa shamba. Hiyo pesa itatosha kufanya hiyo kazi yote? Na tunajua ya kwamba miwa kitambo ifike miwa ya kupeleka kwa kampuni ni miwa imechukua karibu mwaka mzima. Hiyo mwaka mzima ukiendelea ku divide ile pesa ambayo mkulima ametumia is worth 100,000. So mimi nashangaa ukisema ya kwamba unajibu wana media ya kwamba ati kampuni imefungwa kwa sababu hakuna miwa, kwa sababu zimejaa na corruption. Na wewe wakati uliingia kwa serikali ulituambia kwamba utadeal na mambo ya corruption. Tangu uingie kwa serikali sijawahi sikia una deal na mambo ya corruption. Jana ndio nilisikia ukisema ya kwamba ule mwanamke ambaye anahonga Watu kwa Ministry of Transport afutwe kazi. Haujatuambia huyo mwanamke ni nani. Na sisi tunajua huyo mwanamke huenda hakupatia date, ndio maanake unamtoa. Tuambie tu ukweli ya kwamba una deal aje na mambo ya corruption. Sisi hatutaki kujua ya kwamba kampuni zinafungwa aje. Sisi tunataka tuone ya kwamba mtu wa Western anajinufaisha kwa sababu ya Mumias, anajinufaisha kwa sababu ya kampuni ya Mumias na zile kampuni zote ambazo ni za kiserikali kule Western, kwa sababu hiyo ndio kitega uchumi ya watu wa Central, wa Western. Sisi hatuna biashara ingine, sisi ni wakulima, na hapo ndio pahali ambapo tunapata uchumi yetu. So wewe kama president mzima ambao tunakuheshimu, president wa nchi yetu ya Kenya, unasema ya kwamba unataka kuinua production. You don't want to subsidize production. So mimi nakuuliza ya kwamba ile vitu ambazo unafanya, si unaua agricultural sector. That is killing agricultural sector. Na hao watu ambao wameandikwa kwa hii kampuni wanaenda wapi? Haujawapatia contractually optional ya kujikimu kimaisha kwa hiyo miezi 5 ambao hizo kampuni zimefungwa. Kuna mtu ameajiriwa pale kama cleaner, kuna mwenye ameajiriwa pale kama machine operator, kuna mwenye ameajiriwa pale kupack and sales marketers wa hizo kampuni. Hawa watu watafanya kazi gani? Wataenda wapi? So wakati unafanya jambo, jiulize ya kwamba hii jambo nitadhuru watu wangapi kutoka pale juu mpaka chini. Kwa sababu kuna yeyote, kuna mwenye alikuwa anategemea hiyo kampuni kwa hali na mali. So mimi ningetaka utuambie ukweli watu wa Western. Na hapo mimi ndio maana yake inanifanyanga na kashifu Musalia Mudavadi. Na jana alikuwa hata kwa mkutano akasikia ya kwamba wakisema ya kwamba hizo kampuni zimefungwa kwa sababu, instead ya kusimama imara aseme ya kwamba lazima tuangalie venye tutasaidia mtu wa Western. Yeye amenyamaza na tumbo kubwa. Sasa tulielect hao watu waenda kutuonyesha tumbo huko ama watutetee sisi? Sasa sisi watu wa bottom up tutatetewa na nani? Kama Mudavadi yeye kazi yake ni kuenda kucheka huko. Na huko Western hakuna mtu mwenye atatutetea. Ni nani? Nani atatutetea? So mimi ningekuambia William Samoei Ruto, toka kinagubaga, ambia watu wa Western nini uko nayo nyuma ya hizi kampuni. Utuambie ukweli ya kwamba tujue nini iko nyuma ya hizi kampuni, kwa sababu sisi hatutaendelea kuumia, tunalipa ushuru ya hii nchi. Na ukitaka tukate ushuru yetu, hizo kampuni zisifunguliwe. We want those companies to be open with immediate effect. Watu warudi kuajiriwa, vijana wapate kazi. Kila mtu ambaye alikuwa anafanya kazi yoyote kwa hiyo sekta arudi kazi. Wakulima uwapatie hizo mbolea ambao unasema umeleta mbolea ya 3500. Walime miwa, kampuni zipate products ya kumanufacture sukari. So saa hii unataka utuambie hivyo, sukari saa hii kilo moja ni 250. Kilo mbili that is 500. Sasa kwa hii miezi 5, na juzi umetuambia kwamba sukari itaendelea kupanda juu. Kwa hii miezi 5, sukari tutanunua kilo moja 600. Tutakuwa tunaenda wapi? Ni sukari ndio utanunua ama utasomesha? Ni sukari ndio utanunua ama utaenda kununua ng'ombe? So mimi nataka utuambie ukweli ya kwamba what are you really talking about? Be clear to the people of Kenya. What are you really talking about? Kwa sababu tunajua ulituambia kwamba wewe ni mkulima. Kama wewe ni mkulima wa chini na unajua mambo ya ukulima, umefanya kama Minister of Agriculture, unaelewa mambo ya kulima, wewe ni veterinary, unajua kudunga kuku shindano, unajua kudunga ng'ombe shindano, wewe ni mkulimaji wa kuku. Kuja clear utuambie ya kwamba watu wa Western unawafikiria na nini? Na mimi nataka kushutumu sana viongozi wetu. Musalia Mudavadi, kama utaendelea kukaa huko Nairobi, ukiendelea kufungulia bibi yako maofisi hapa na pale, Ukiendelea kufuata Ruto popote ambapo anaenda, ni kama wewe ndio koti ya Ruto. USIWAHI kanyaga Western. Tafuta shamba huko Rift Valley, ukaa huko Rift Valley. USIWAHI kanyaga Western. Kwa sababu sisi hatuwezi endelea kuumia tukiona ya kwamba instead ya kututetea wewe ni kwenda kuangalia zile Biblia mlisahau kule Central. Wewe ni kwenda kusoma maverses huko Central. Unakuja unatufungulia tapu ya maji. Huko Western mvua inanyesha kutoka Januari mpaka Disemba. Baadaye ya tapu ya maji mwende mfungue nini North Rift huko. Mpeleke huko maji, mpeleke huko Garissa maji. Huko ndio watu wanahitaji maji. Ukambani kumekauka, upeleke huko maji. Unatuletea pahali penye mvua inanyesha kutoka January to December. Unakuja hapo unatuambia hiyo ni mradi ambao mnatuletea. Sisi tunataka tuone kampuni zetu zimefunguliwa, watu wameajiriwa, watu wanapata, wanasomesha watoto wao, watu wanalima miwa na kila kitu ambacho tunahitaji, tunahitaji service delivery. Na kama mnaendelea kufanya hivi, Wetangula, Bungoma usijaribu kukanyaga. Na wakati mnafanya hiyo mambo yote, jua ya kwamba after 5 years unless muhame hii Kenya. After 5 years unless muhame, because we cannot tolerate this nonsense. Hii ni maneno ambayo ni ya uchungu, na sisi kama wakulima wa chini tunaumia. Hatuna mtetezi, hatuna mtu ambaye atatutetea kama Waluhya. Sisi sijui ni hao viongozi wetu walirogwa ama ni nini. Inafaa tu, siku moja tutaita Ezekiel, tuite tu Wetangula na tuite tu Mudavadi awaombee nyota, nyota ambayo ni nyota ya kuangalia mbele. Hao watu sijui walilaaniwa ama shida iko wapi, hatujawahi elewa. Ndiposa hata ulikuwa unasikia wakisema buy Mudavadi get Wetangula free. Hii ilikuwa ukweli. Kwa sababu hii maneno ambayo how comes president anafunga kampuni ambayo ina umesikia Gachagua akisema huko kampuni ya majani ifungwe. President akienda Central anaenda kutetea watu wake. Lakini huko kwetu sijawahi ona. Mimi sijawahi ona. So Mudavadi, mimi nakuhakikishia ya kwamba kama bado unaenda kutetea, hautatetea Mkenya mtu wa Western, mimi nakuhakikishia ya kwamba hata hiyo kiti ya women rep hautapata. Hiyo kiti ya women rep hautapata. So hiyo maneno ambayo Mr. President anasema ya kwamba hizo kampuni hazina raw material, that is not the truth. The truth is those companies, they are full of culprits, they are full of dictatorship, na wamejaa na macartels. We enda huko tuondolee macartels, ambia Wakenya ile kitu ambao watafanya, tuma pesa za lipa wafanyikazi wa Mumias Sugar, kampuni ziendelee, zilete manufacturing na sukari irudi chini. Hatuwezi endelea kununua sukari 250. Kesho tutanunua sukari 1000 na tuna manufacture sukari. So what are we really talking about? Mimi ningekwambia kwamba look upon the people of Western, because hizi ni kura ambazo unajaribu kutafuta lakini hautapata. If this is the kind of talk you are going to talk in Western region, na mimi nahakikishia watu wa Western tutazidi kusimama na opposition ili tupinge hii serikali, kwa sababu where we are going, hata ile 30% ambayo tulikuwa tumeambiwa leo itakuwa 15%, na hata hiyo 15% hatukiangalia hatutapata. Because mimi nataka niwaulize watu wa Western, tuliambiwa 30%. Kiti ya Mudavadi inaleta development gani in Western region? Which development that that city inaleta in Western region? Hiyo ni kiti ambayo imepatia mtu kazi na kazi ya kunufaisha familia yake na watu wake. Haina msaada yote na watu wa Western. So watu wa Western lazima tutoke kimasomaso, tuangalie, tujue ya kwamba hii serikali inatudanganya, hii serikali inatutumia vibaya, na lazima tukashifu hii serikali.
Kiti kama National Assembly inasaidia nini na mtu wa Western? Haina any development in Western region. No development. Hata heri ile kiti yenye Eugene Wamalwa alikuwa nayo ya devolution. Tuliona hata devolution imetoka kutoka huku, counties zimepata devolution, pesa za devolution, counties zimegrow. Hizo ndio viti ambazo tulikuwa tunataka at least zisaidie mtu wa chini. Lakini ukiniambia kwamba sisi tuko na 30%, tuko kwa serikali na Mudavadi ni cabinet secretary, inanisaidia nini? Hajaandika huko mtu yoyote kutoka Western aingie hata afagie kwa hiyo ofisi. Hata yeye ofisi yake iko hapa Railways. Haiko hata kwa State House yenyewe, iko Railways. Kiti kama ya Wetangula ya kukaa kwa National Assembly na kuchair meetings, hiyo inaleta faida gani na Western? There is no any profit. Hiyo ni kiti ya kuajiri mtu kazi, sio kiti ya kuleta development. Inafaa tu differentiate hizo vitu mbili. So watu wa Western, mimi ningewasihi ya kwamba tusimame imara, tujitetee sisi wenyewe. Tusipojitokeza hakuna mtu atatutetea. Thank you.